Yes, leo hii imekuwa baraka kweli kweli kukutana na moja ya viongozi katika kwaya ya Ulyankulu. Bila shaka watoto 2000 hawawezi kuelewa hichi ambacho tunakiongea leo hii. Wapo katika uzinduzi wa albamu yao na tumeshiriki hapa Kinondoni. Tukaona si mbaya kama tukazungumza na mwenyekiti wa kwaya hii ya Ulyankulu. Baba, heshima yako.
Asante sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Habari ya huduma?
Ya huduma ni njema kabisa, namshukuru Mungu.
Amina, kabla hatujaenda mbali, yule ambaye anatutazama angetamani kusikia ile ladha ya miaka ile. Twende.
Asante sana. Heri aliyesamehewa makosa yake na kusitiriwa dhambi zake. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi, makosa yake yamesamehewa, makosa yake. Asante sana.
Sawa. Kwa hii katika risala tumesikia ina miaka 52 mpaka sasa hivi. Huo ni umri wa mtu kabisa baba. Nini siri ya kwaya hii kudumu mpaka leo hii? Miaka ni mingi kweli kweli.
Asante sana. Siri ya kudumu hii kwaya miaka yote hiyo ni kwamba kitu cha kwanza tulichokifanya, tulichokilenga, kwanza tulilenga kuzingatia yani yale malezi kabisa, maadili tuliyopewa mwanzo kabisa na ile misingi ambayo tulipewa kuweza kuisimamia enzi za wokovu wetu. Ndicho kimetufanya au ndicho kilitufanya mpaka sasa hivi tuonekane kwamba bado tuna hit. Ndio hivyo.
Okay, tumefika hapa mmehudumu, lakini pia tunaona pia vijana wa sasa hivi ambao huenda hata zamani enzi hizo wakati nyimbo zinatungwa, kundi linaanzishwa hawakuwepo. Wamefurahi pamoja na mimi na nyie na nyimbo wakawa wanaimba. Unadhani nini zaidi hapo?
Vijana kufurahia ndio inatokea hivyo kwa sababu unajua kitu chote ambacho unakiona kwako ni kipya, unakichukulia kwamba ni kipya kweli, alafu unajaribu kukionja kuangalia, je, kumbe na waliopita hapa, kumbe kulikuwa na maonjo fulani. Kwa hiyo ndio maana unaona pale vijana nao wamechangamkia wakawa wanafurahia, kwa sababu vijana wa sasa hivi wamo ndani ya mfumo wa digital. Ya, sisi mfumo ule tulikuwa tukiutumia ulikuwa ni analog na huo umeshapitwa na wakati. Kwa hiyo lakini sisi tunaendelea kuboresha ule mfumo ambao tuliokuwa nao, tunaondokana ndio na analog, tunajaribu kuingia katika digital ili kusudi na sisi tuweze tukaboreshe huduma yetu. Kwa hiyo vijana tunapojaribu kuwaonja vile vionjo ambavyo tulikuwa tukivitumia sisi, lazima wavifurahie kwa sababu kwao ni vigeni, maana wao wamezoea hivi vya digital. Ndio.
Tunaona pia mgeni rasmi ametoka nchini Rwanda. Huduma imepenya mataifa mengi kweli kweli. Hapo pia nini asili ya huduma hii, nyimbo hizi kupenya katika mataifa mengine pia?
Ni kwamba nyimbo zetu kuweza kupenya na kwenda katika mataifa mbalimbali ni kwamba sisi mara nyingi mfumo wetu kama nilivyokuambia tangu awali, mfumo wetu tulizingatia ile misingi tuliyopewa mwanzo. Kuhusiana na utungaji, ina maana kwamba utungaji wetu wa nyimbo hatutungi kama vijana sasa hivi wanavyotunga. Anaweza akakaa sehemu akaanza kutunga mashairi kama kawaida, lakini sisi hatutungi mashairi ya namna hiyo ya mtu kujibunia. Ina maana kwamba unasoma Biblia, baada ya kusoma Biblia unamwomba Mungu, alafu unamkaribia Mungu sana kusudi apate kukufunulia mambo ya utungaji na jinsi gani akupe ujumbe wa kuweza kuigusa mioyo ya watu ili watu waokoke. Ndio hivyo. Ndio.
Unadhani kuna kwaya sasa hivi kuna vitu tungo ambazo zinatunga ni tofauti kabisa na tungo ambazo mlikuwa mnatunga nyinyi, ndio maana kwaya sasa hivi hazidumu?
Hapana, inategemeana. Ule utunzi unategemeana. Kwa sababu kila mtu kuna jinsi ambavyo Mungu alimjalia kuweza kufanya. Kwa hiyo utunzi tu ni aina ya mtu, isipokuwa sasa pasipo kumshirikisha Roho, kuna mambo mengine unaweza ukatunga ukajikuta kwamba ule ujumbe uliotunga hauwezi ukagusa mioyo ya watu. Inaonekana kama jambo la kawaida tu, lakini unapomkaribia Mungu, kumwomba Mungu, Mungu anakupa ujumbe kamili wa kuweza kuigusa. Ndio maana ule ujumbe ambao umetokana na Mungu Mara nyingi unaigusa mioyo ya watu. Na ndio maana unakuta kwamba nyimbo hazichuji, zinakuwa kila wakati zikiwagusa watu na kuweza kuwapa hamu ya kutaka kufuatilia mambo ya ujumbe kutoka kwa Kristo. Ndio.
Miaka ni mingi imedumu. Changamoto labda ni zipi ambazo mlikuwa mnakutana nazo lakini mnakaa mnazisolve, mnaweza kuendelea mbele?
Kwa kweli changamoto ni nyingi, lakini si kwamba eti sio zote za kusema kwamba eti zinaweza zikaonekana kwamba haziwezi kutatuliwa. Changamoto ni nyingi na inafikia kipindi zinatatuliwa alafu unasonga kwenda mbele. Ndio hivyo.
Okay, ikitokea labda mtu anatamani kufadhili kundi?
Ikitokea mtu kama anataka kufadhili kundi inategemeana, maana walio wengi tumeshaona kwamba kuna baadhi waliharibikiwa kwa kutaka kufadhiliwa. Lakini kitu kikubwa tu, wewe unapoitwa na Mungu, jikite kwa Mungu na mambo yote mwachie Mungu. Lakini haya mambo ya kutaka soft soft kwamba ufanye kwa raha raha, kuna vitu vingine vijana wengi huwa wanapotea. Unajua, na hii kutafuta kufadhiliwa mara nyingi kunaleta matatizo. Maana mtu anaweza kukuingiza sehemu ambapo kutegemea kuingia, ukajikuta kwamba umeshajiingiza sehemu ambapo utashindwa, huku unanaswa huko, unashindwa kutoka huko. Kwa hiyo itakupa shida kuweza kufanya mambo yako vizuri au huduma yako kuitumia kikamilifu. Ndio.
Mmekuwa na staili ya kipekee katika uimbaji. Je, tutegemee pia kuna mienendo mingine mtakuja kuingiza tofauti na hizi staili ambazo tunaona mkiimba?
Hapana, staili inategemeana, sio kwamba kama vile, hebu tuchukulie kuna embe. Embe ina ladha yake. Kuna pera, pera ina ladha yake. Kuna parachichi, parachichi ina ladha yake. Kwa hali hiyo usitegemee kwamba wote tuende kama pera au wote tuende kama embe au wote tuende sijui kama ndizi. Lazima hayo matunda yote yawepo katika vyakula ili kuleta ladha. Sasa sio wote tufuate ile mifumo ya wengine wanaoifanya. Na hicho ndicho kinawaponza watu walio wengi. Anajifunza baada ya mtu, muombe Mungu akupe ufunuo, uwe na style ambayo na yenyewe itaonekana kwamba ni miongoni mwa matunda ambayo yanakwenda kujenga mwili wa Kristo. Ndio.
Chochote kile cha kumalizia?
Kitu cha kumalizia tu ni kuomba tu vijana tu wa sasa hivi basi wakumbuke kuwa kufanya maombi ya kila wakati na wajue ni nini mapenzi ya Mungu kwao. Wamtii Mungu katika kufanya kazi ya Bwana. Asante sana.
Tumalizie na ule wimbo ambao umebariki watu wengi sana hapa, ule ulikuwa unaupiga hapa.
Aha. Upi? Fahari ya vijana au si? Fahari ya vijana ni nguvu zao, ni nguvu zao. Fahari ya moyo wangu ni kumpokea Bwana Yesu. Asante sana.
Unatazama Bella TV.